Kimbia. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele laandika Magufuli ang'ata, agizo lake la kubana matumizi laanza kuathiri sekta nyingi kutokana na fedha kutoweka. Hoteli, baa, mashirika ya ndege, kampuni za huduma za vyakula zaathirika kwa kukosa wateja, lakini pia makampuni mengi binafsi yanafikiria kupunguza wafanyakazi wake kupambana na ukata huo. Shule da yatoza ada shilingi milioni 60 kwa mwaka ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele, lakini pia laandika GPA yafutwa, division ya rejea form 4 ni miongoni mwa habari zilizopamba ukurasa mbele kwenye gazeti Mwananchi. Gazeti Majira, habari kubwa, John Pombe Magufuli aondolewa hofu Zanzibar. Balozi Idi amhakikishia ahadi ya utulivu mkubwa, asema wananchi wanasubiri tarehe ya kupiga kura, lakini pia laandika Ndalichako afuta mfumo wa GPA. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, habari iliyopewa uzito wa juu inasema GPA yazikwa, Waziri Ndalichako atangaza kufuta shule za sekondari, wamiliki wa shule wasema ni mfumo wa kusindikiza wajinga, lakini Magufuli amua Maswi TRA atumbua wawili uhamiaji. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Mtanzania. Na kama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii laandika siri kuvunjika mazungumzo Zanzibar yafichuka, lakini bonde la Mkwajuni baada ya bomoa. Kuna habari picha pa ikionyesha eneo ambalo nyumba zimebomolewa na serikali katika bonde la Mkwajuni jijini Dar es Salaam linavyoonekana baada ya kunyesha mvua kubwa usiku wa juzi kuamkia jana. UKAWA kuibuka bungeni na mikakati mipya ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele, wakati gazeti Uhuru likiandika rungu la toa uhamiaji, rais wasimamisha kazi kamishna mkuu, kamishna fedha na utawala ni kwa tuhuma za rushwa, ubadhirifu, Maswi arejeshwa Manyara, mvua yaleta maafa, mama wanawe wapoteza maisha, dana yasimama ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Uhuru, lakini pia laandika CCM yapata pigo. Jambo Leo sauti ya jamii limepambwa na habari inasema Lowassa ajitwisha majukumu UKAWA, hatima ambayo Chadema yazua mjadala, Sumaye mbioni kubeba mikoba ya Dk. Slaa. Lakini pia habari nyingine, mvua yawaongezea machungu waliobomolewa nyumba da. Kwa upande wa gazeti Habari Leo, habari kubwa, Magufuli atumbua majipu uhamiaji, amsimamisha kamishna mkuu bosi wa fedha, Maswi amaliza kazi TRA, arudishwa Manyara. Lakini pia laandika Balozi Seif ateta na Magufuli Ikulu, mvua yaleta maafa ya ua sita ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Habari Leo. Gazeti Zanzibar Leo, habari kubwa, Asha Bakari afariki, serikali yasema Dkt. Magufuli hajakataza mimini ni habari nyingine katika ukurasa mbele, lakini pia laandika Magufuli, Balozi Seif wateta. Kwa upande wa gazeti Rai Nguvu ya Hoja limepambwa na habari inasema serikali ya Magufuli kikaangoni, UKAWA hapa kuishughulikia kuibua madudu zaidi, wabunge CCM watafuta majibu ya bomobomoa, wapewa mbinu za kukabiliana na upinzani. Lakini uchaguzi mkuu 2015 siri ya Chadema kushindwa yabainika, Lissu akomalia sakata la uchaguzi Zanzibar ni miongoni mwa vidokezo katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Rai Nguvu ya Hoja. Naangazia habari za michezo nikianza na gazeti mahususi la michezo Bingwa laandika ni Yonzima ni sawa sana usajili mpya Yanga, lakini pia Simba mwendo mdundo, Azam yarudi kileleni. Na ukurasa nyuma kwenye gazeti hili ni habari za kimataifa, anaondoka Van Gaal kuitema Man United mwishoni mwa msimu huu. Jack Wilshere arejesha tabasamu kwa watoto ni habari nyingine katika ukurasa wa nyuma kwenye gazeti Bingwa, wakati gazeti Sport Starehe likiandika Simba inachapa tu, Kibadeni atafuta pa kutokea taifa, Niyonzima awe kwa rehani ni habari nyingine katika ukurasa mbele. Na ukurasa wa nyuma kwenye gazeti laandika zamu yao. Gazeti Burudani limepambwa na habari inasema Niyonzima amkosha Prujin, kilichobaki sasa ni kazi tu. Aisee, Simba wanakuja, Azam juu tena, umeme watibua kesi ya Kaseja ni miongoni mwa vidokezo katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Burudani. Na ukurasa nyuma kwenye gazeti laandika uhakika, Klopp amtuliza Benteke Liverpool, Nadal apigika ni habari nyingine katika ukurasa nyuma. Na gazeti Rai Nguvu ya Hoja katika ukurasa wa michezo, fedha inavyolitafuna soka la Tanzania, wakati gazeti Zanzibar Leo likiandika KVZ wakizuia kimbunga, jitihada za futwa ni habari nyingine. Na kwa upande wa gazeti Habari Leo, Simba heshima imerudi, Azam yaishushe Yanga. Na gazeti Jambo Leo laandika Simba mwendo mdundo, Azam yajisikilizia kileleni. Na kamati gazeti Uhuru katika ukurasa wa michezo laandika Simba mwendo mdundo, Yanga yasema maji maji mtakoma taifa. Na gazeti Nipashe, Simba sasa inachapa tu, Samatta rudi Kongo kumvaa Katombe ni habari nyingine. Na kwa upande wa gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wa nyuma Azam juu, Simba ya Mayanja safi. Kim Poulsen aisoma Simba taifa ni habari nyingine, wakati gazeti Majira laandika Simba kama kawa. Na nikitimisha na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa michezo, Samatta sasa aingia mtegoni, Azam yaishushe Yanga, Simba ya ua ni habari nyingine katika ukurasa wa michezo kwenye gazeti Mwananchi.